No, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, jioni ikiwa ni saa 1 Afrika Mashariki. Huku unasikiza Baraka1 TV na ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kusikiza matangazo mbalimbali kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wananchi wana mitazamo yao na hivyo ni vyema tuende tusikilize. Namuona King Sele, the only one king from USA, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Kituma Simon kutoka South Africa, wazee wa Kakuma, big up sana Elisha Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, Mohamed Papi, Roma Afrika Kusini, Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Jedone Butoto, Kashosi kutoka Australia, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Feza Daletesia, Ankis Kandeke, da Irene kutoka Germany. Hao wote ukiwa unasikiza Baraka1 TV. Pia kwa wote ambao mko Australia, wote ambao mko Canada, Esapa Sapa, Sage Philosopher from Australia, wote ambao mko South Africa, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, East na Central Africa, tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Yes, habari ya leo ndugu yangu. Habari, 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 habari Rajabu. Ah, nakupata mzuri, nasikia nimesikiza matangazo nikashukuru Mungu kwa sababu ya ile pesa wazalendo wamechukua. Naona kwa nini nimeshukuru Mungu Mr. Rajabu? Nilikwambia Sunday hii tulikuwa kwa kanisa, pasa akasema, akaa anahubiri, akagusia akasema Mungu ile pesa kupitia maandiko wale walitangulia kukuwa matajiri, Mungu anaenda kuwanyang'anya hiyo pesa kwa kuwa vile wanatumia watumii kwa njia mzuri. Nikakumbuka hiyo maandiko, nikaona vile wazalendo wameshuhudia wote wamepewa pesa, nikasema Mungu ni asante, maandiko imetimia. Rajabu, hizo pesa zinapeana ni zetu, tusidanganyane. Hizo pesa ni zetu na Mungu anaweza fanya kitendo. Hizo pesa zote apeane hivi ziishe, harudi kama sisi, na hujui hata atakufa na taasio. Kwa sababu ya nini? Ni ajabu, ulikuwa president na ulikuwa bilionea, unakuwa zero. Ndio vile Mungu anamalizaga mtu, sikudanganyi. Oye, furahi, nimefurahi sana, maandiko yametimia. Sunday Mungu akasema anaenda kupatia hizo pesa wale waliotangulia kwa matajiri. Sasa Mungu anaenda kuchukua hizo pesa kanirudishia sisi, hatujakuwa na sisi tukue. Ndio hiyo sasa tunaona kila mzalendo amepewa mabilioni ya pesa wakule chakula, alafu hiyo ni mapenzi ya Mungu. Asante sana Kurashe Rajabu, leta taarifa motomoto. Asante sana na asante, asante kabisa. Na ingine ndio hii, tuzidi kuomba Mungu sana kuhusu hawa manyang'ao kuchukulia bajene wote na bavie haki. Mungu aturumie sisi Wakongomani. Hiyo uchafu inafanyika Kongo, eh? Ndio niambie kweli, utaambia ati government iongee na hawa iongee nini kweli? Ndugu yangu, nani anakubali kitu? Hapana, si wa ndugu zetu baba, si wa ndugu zetu hawa wote hawataki kuishi dunia, wanatakia kukufa. Kwanza Kabila nataka afe kabisa, asiwe kuonekana na kizazi yake iondoke dunia hii. Kwa hiyo vituko ametufanyia, damu imwangika, hakuna Mungu atakubali, atafanya kitu pale, watafunane wenyewe kwa wenyewe. Ni Biblia hiyo, wataumana wenyewe kwa wenyewe hapo. Sikudanganyi, ngoja tu siku inakuja watajua Mungu yuko mbinguni, hatakubali. Hatutakubali kuliwa kama umbwa. Hii wakati imeisha sasa. Mimi kile ombi yangu ni nimefurahia sana kuona wazalendo na FARDC pale Uvira wako nazunguka town mvile mzima, nasema voila. Si wakuje baba tukombolee Bukavu. Hawa watu Rajabu si wengi. Hata mimi nimeuliza uliza watu pale Bukavu. Basenzi hapa si wengi, hata wanaita watoto wetu pale. Bale watoto wetu, bandugu yetu kama mmesikia Baraka TV. Bajene mulikamata hivi, murudi nyumbani. Mkifika kule Bukavu kama ni wa Goma, hata kama ni wa Rutshuru, Ruchuria kama hata ni Mundande, rudi nyumbani, ingia kwa wazalendo. Uwe na teni na bunduki, enda nayo. Hakuna kitu watakufanya ndugu zako. Kuliko tunauana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sisi ni damu moja. Sisi hatuji kuwa hatuna hiyo roho ya kumaliza wengine. Lakini ikifika mahali adui anakuja kuchukua, hapana. Tutamalizania hapo na adui. Asante sana, naomba kuwakilisha. Kurashe ndugu yangu. Kurashe, kurashe, leta habari moto moto. Tuko pamoja, bye.
Wakongomani wenzetu tena mjambo, nasema jambo, naamini mko salama na wenyewe hawako salama. Tunajua gisi watu wako wanauawa ovyo, tunajua gisi hizo nyama hizo ngumino. Unajua kama uko Kongo njo banakia sirimukia kwa kujipatia M23.
Njo banashirimukia pale, lakini kwabo Rwanda banaitwa Ngotanyi, wanaitwa Nderahamwe, na hiyo jina balienda jipanga tena wako Mkongo aseni Ngumino. Sasa kwao Rwanda ni Ngotanyi, Nderahamwe. Wanafika sasa Kongo wanajipatia sasa buyuwaya se wako ba M23. Ile bu M23 yenyu mutaipeleka kwenyu, na ile M23 ikibakia Kongo itakuwa ni Kazembere njwangali mule mule ile ni jeshi ya Kazembere, njo maana hatuitaki kule. Kingine chenye ndasema, ndugu yetu kaka yangu Rukumeta alifariki ajili ya hizo ngumino hizo, si zilifurahi se zilimuua. Sasa uone damu ya muzalendo haiendake bure, hajaoza mubudongo, lakini wanakamata majenero zao wawili, wale wawili wanalipisha, na bado mutakamatiwa tu, na bado ile damu ya muzalendo muko munamwanga juu ya kukia kuiba mali ya Kongo, mutagipata cha mtemakuni, na wengine bajenero tutakamata, na wenye sio kuwa bajenero tutakamata. Ile damu ya Rukumeta ile mulimwanga ile italipisha, ikwe nalipisha kisasi. Munaenda chokoza mtoto wa Kongo, inchi ni inchi yake, mali ni mali yao, anapigania udongo wao, munamuua. Sasa ile damu ilisha balaani deja.
Tunasema asante kabisa. Mimi binafsi kwanza ninatoa shukrani kwa ajili ya wazalendo ambao wamefanya jambo kama hili la kuchukua pesa ya kuchukua hizi pesa za Wakahoko. Mungu awabariki sana, sababu ni pesa zetu za Kongo njo ziko zinagombana na Kongo. Kama wangelikuwa wanafanya hivi tangia mbele, kama nchi yetu kama leo tuko sawa kabisa, kama tuko na usalama. Hizi pesa ambazo wamewapatia wanunue mahindi, wanunue maharagi, wanunue mabido za mafuta, wakule chakula kizuri, wananunua hata ng'ombe, wanachinja, wanakula. Hakuna shida kabisa, kusudi wapate nguvu za kupambana hii vita. Ni kwamba ni kujitolea kabisa, ni kujitolea. Na waendelee kuleta zingine wawapatie tu, ni mzuri zaidi, ni mzuri. Lakini pendekezo langu ni kuambia wazalendo wasikuwe distrait wanapochukua pesa wananunua chakula, inafaa wanaonyesha kama nguvu zipo na uwezo upo wa kupambana na adui na kumshinda, kusudi abakia anajua aseme ehe, kumbe tumewasha moto kwetu, tumejiwashia moto, wabakie wanajua ile. Ndio maana mimi ninasema hivi, vraiment wazalendo wakuwe na ile roho na waendelee nayo. Wakati wanasukumiwa zile pesa wanazigabulana na wasiime wa FARDC, wawapatie tu, waone wa FARDC wenye wako puru nao wanazigabulana nao, wasiwaime. Na wale wenye wako puru wanawachunguza mzuri. Wanawachunguza mzuri wale wenye hawako puru ya ugombania nchi, wasibakie na mtu wasiokuwa puru naye. Njo hapo watapata nguvu ya kushinda vita. Njo vile mambo ilivyo. Neno lingine ni kwamba Corneille Nangaa kama amefukuzwa mu gouvernement ya Watusi ni mapiège tu, wala bado hajafukuzwa mu ile politiki, ni piège. Wasikilize Wakongomani watasema nini, wasikilize kama watafurahi, wasikilize. Me ni politiki yao, ni siasa zao za kuwaza kama wakuwa wanasikiliza masemi ya Wakongomani itakuwa namna gani. Orke tulishakafunguka macho, hakuna mwenye anawahangaikia, hakuna mwenye anajali mipango yao, hakuna mwenye anawataka katika nchi. Wakitaka wafukuze, wakitaka waache. Kila mwenye alikuwa kiongozi wa M23 hata leo atoke mu M23 ni M23 tu. Hakuna siku nyoka itageuka mbuzi, hakuna siku nyoka itageuka kondolo. Ni M23 tu. Mwenye amejiingiza mu rebellion ya Wanyarwanda, hatuwezi kusema ya kwamba ni mtu mzuri, hatuwezi mupigia mikono, hatuwezi kama ametolewa nje na M23, gouvernement yafaa wamshughulikie, wamwangalie mzuri, sababu ni adui wa nchi. Amemaliza kuuisha watu, kuviolewa na mke, kuuisha wa vijana wetu, wasimuone kama mtu ambaye anakuja kwao. Juu faiblesse ya gouvernement yetu, mtu anamaliza kufanya mabaya njo banamkaribisha aseme karibu, karibu, wanamtia tena mu gouvernement. Kesho unasikia wamempatia ministère, na njo ubaya yenye iko mu gouvernement yetu. Bakina Kamerhe banamaliza kuiba franga za gouvernement, banabarudisha wanakuwa ba president ya parlement. Ile njo madhaifu yenye tuko nayo mu gouvernement, njo shida yenye tuko nayo, na ni batu ya Kabila benye bako banamsaidia ku mipango, bako mu gouvernement na bako mu M23. Njo vile Papa Rajab inafaa tukue kenge na wale batu. Neno lingine ni kwamba inafaa mjue kama tayari huku wamefanya réunion ya gisi ya kurudisha Laurent Nkunda tena akuwe pamoja na M23, asaidie M23 kwa kuongoza M23, na ndio maana unasikia banatosha ule bwana kusudi batie ule général mwenye iko nguvu, mwenye alipambana vita wakati ya CNDP. Ile iko inafaa kuelewa vile vitu, basi kwa bana badanganya ni kuchanger mais habamutoshe, ni kuchanger tu. Huku tunajua kama mambo mengi, tunajua mengi, tunasema madogo, lakini tunajua mengi sana, na hatuwezi acha kuwapenyeza kale kaneno kusudi muelewe ya kwamba njo mpango yenye Kabila iko anafanya kusudi aingize bandugu zake mukazi, njo benye batakuwa na pression na kile kiberite Bisimwa nacho batajitosha tu, batatia wakwabo, si njo vile banafanyaka, banatumikisha bakongomani kama vile vichuchu benye banakubali kuongozwa na kila kitu, kisha bakishaona kwenye kuko kwa maana banatosha ule mwenye alikuwa, banatia ule wa kwao, na njo shida tuko nayo. Me mwisho sisi tuna ushindi wote, tuna imani, tunaencourager wasoda wetu ambao tumeona kwa mitandao wako wanajipanga kwenda muplen, wasibakilie leo maraba muplen, wabomole kabisa, watoshe ile mabakibaki yenye iko ngambo ya muplene kule makotokota, batoshe toshe kule Masange kule, bafanye musako kule, basonge mbele Nyangezi, bashuke baingie Bukavu, bakamate Bukavu.
Na maoni ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa wote. Mengine tukutane saa 12 asubuhi kwenye habari zetu za moto kutoka Baraka1 TV.